Kindiki hazijotosha. Naibu Rais Profesa Kithure Kindiki ameendelea kuongoza viongozi wa serikali katika maonyesho ya miradi ya uwezeshaji wananchi katika kaunti ya Kilifi, huku akisisitiza kuwa serikali ya Kenya imejizatiti kufanikisha ahadi zake kwa Wakenya wa kawaida, hasa kina mama na vijana. Akizungumza mbele ya wakazi waliojitokeza kwa wingi, Profesa Kindiki amesema miradi hiyo inalenga kuwawezesha Wakenya kiuchumi na kijamii na kuitaja kuwa njia mojawapo ya kuunganisha taifa kwa vitendo. Viongozi waliomsindikiza waliendelea kukosoa vikali upinzani, wakisema kuwa baadhi ya viongozi upande huo wameendeleza siasa za ukabila ambazo zinagawanya taifa. Naibu Rais alitumia fursa hiyo kuwaonya Wakenya dhidi ya kupotoshwa kuelekea uchaguzi wa mwaka 2027, akisisitiza kuwa serikali ya Kenya Kwanza itaendelea kuleta maendeleo kwa wote bila ubaguzi.
Basi niseme watu wa Malindi hamjambo? Watu wa Pwani hamjambo? Mimi ndugu zangu kwa majina naitwa Fatuma Masito na mimi ndiyo mama kaunti pale Kwale. Leo nimekaribishwa na dadangu Amina Mnyazi kuja kujumuika na yeye pamoja na wageni wengine ambao tumeandamana nao. Ndugu zangu wa Malindi, mimi nitakuwa mfupi sana kwa sababu ya wakati. Najua mmeshinda na njaa, lakini mmevumilia kwa sababu mnapenda viongozi wenu na mnapenda maendeleo. Ndugu zangu wa Malindi, achani niwaambie. Jamani, chanda chema huvishwa pete. Huyu dadangu Amina ambaye amenialika leo hii ni mwanamke mkakamavu sana katika bunge la kitaifa. Na ile kazi mliyomtuma, mimi ninawahakika hawaangushi, anawafanyia watu wa Malindi. Na dadangu pia wakiungana na dadangu Gertrude Mbeyu pia wanashirikiana pamoja kuhakikisha Malindi na Kilifi inasonga mbele. Na hapo nyuma kuna kakaangu mkubwa Gideon Maitha Mung'aro ambaye yeye ndio ameshikilia gurudumu. Mimi nawaambia ndugu zangu wa Kilifi na Malindi, musiachilie hapo. Musiachilie hapo. Mwisho kabisa nataka niwaambie hivi. Siasa zinatembea, siasa za kumchafulia Daktari William Samoei Ruto. Lakini ndugu zangu, watu Waswahili wanasema mti wenye matunda ndio upurwao. Ule ambao hauna matunda hauguswi na mtu. Ndugu zangu wa Malindi na ndugu zangu wa Pwani kwa jumla, sisi wa Pwani tumekuwa kwa upinzani miaka mingi, lakini tumeiona faida ya kuwa kwenye upinzani. Safari hii tumesema tumo ndani ya serikali. Mumemuona kiongozi wa bunge la kitaifa amekuja hapa, Kimani Ichung'wah. Hao akina Kimani Ichung'wah kule kwao hakuna kile ambacho hakijafanywa kule, tusidanganyane. Barabara ziko kule, maji yako kule, kila kitu kiko kule. Lakini amesema nitaungana na watu wa Pwani, nihakikishe watu wa Pwani nao wameingia ndani ya serikali na wamefaidi matunda ya serikali. Je, sisi wenyewe wa Pwani na wa Malindi na wa Kilifi, je, muko tayari? Namba hivi silembweni naratu asena ambo andaloka kizako andaloka agombe maneno gao namba musasikize. Walikuwa huko kwa serikali wanasema wao sisi ni one term, lakini wao tunawaitia half term. Hawakumaliza kipindi. Wa Malindi ninawapenda sana na ninajua tutashirikiana kila siku. Mimi ni mtoto wenu, ni dada yenu, niko hapa jirani Kwale na nitashirikiana na dada Mbeyu pamoja.